Leo tuko katika viwanja vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukisherehekea milad, kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ihtifal, tunashereheka na hakuna neema kubwa kama maji linabii Llahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujio wake ni neema kubwa. Laqad manna Allahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu amewaneemesha waumini wa dini ya Kiislamu, ni neema kubwa ujio wake. Walihtifalu bidhikri an-ni'ami wajibun, na kushereheka na kufurahi kwa kukumbuka neema ni jambo la lazima. Mtume ni neema, ni neema kubwa. Walihtifalu bishai'in huwa alihtimamu bihi, unaposherehekea kitu maana yake unakipa umuhimu kile kitu. Ndio maana ya sherehe, kwamba kusherehekea kwetu hapa kuzaliwa kwa Mtume maana yake tumelipa umuhimu swala la kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, swala ambalo alilipa umuhimu yeye mwenyewe kwa kufunga. Alikuwa akifunga fi kulli ithnain, katika kila siku ya Jumatatu, na alipoulizwa akasema yaumun ulidtu fihi wa bu'ithtu fihi, ni siku ambayo niliyozaliwa na ndio siku niliyopewa wahi. Kwa hiyo yeye mwenyewe alijipa umuhimu wa jambo la siku ya kuzaliwa kwake. Ndio maana ihtifali, jambo la kuzaliwa kwako unalipa umuhimu, na hakuna miladi kama miladi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kuzaliwa kwake ilikuwa ni uongofu mkubwa. Wulida alhuda falkainatu dhiyaun wafamu zamanu tabassumun wa sana. Ahmad Shauqi alimueleza Mtume kalhuda, kilichozaliwa ni uongofu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuna kila sababu ya kushereheka na kufurahi na kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kithirisheni kumswalia Mtume Muhammad, kwa sababu katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna fadhila kubwa sana. Tena unaweza kumswalia Mtume wakati wowote, katika hali yoyote,